Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu karibie katika chimbo pekee ambapo unashiba na kubehua yale mengi ya kimichezo, tunakupitisha katika rubaa za kitaifa na kimataifa. Kubwa leo hii ni kutoka kwa mwekezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club Mo Dewji. Leo bwana na jambo. Mpaka sasa kwa upande wa Simba wao wamekamilisha usajili wa Saido Ntibazonkiza kutokea pale Geita Gold ambaye amewahi pia kuichezea timu ya wananchi Young Africans. Sasa Simba hivi sasa wameweka kambi Dubai kwa mwaliko wa rais wa heshima na mwekezaji wa klabu hiyo Mo Dewji. Na kama tunavyojua, jana alifanikiwa kuzungumza na wachezaji pamoja na benchi la ufundi, ambapo amewaeleza kuwa nia ya Simba ni kutoa ubingwa wa Afrika wa kombe la ligi ya mabingwa. Bana, leo hii Mo Dewji kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameweka chapisho ambalo linaonyesha kuwatia moyo mashabiki na kuwaondoa hofu, ambapo nikinukuu ameandika: habari za asubuhi mashabiki wa Simba, usajili umefika pazuri. Kwa tafsiri ya kauli hiyo, maana yake ni kuwatoa hofu mashabiki wa Simba na kuwa na imani na matarajio ya usajili huo. Na tutarajie nini ndani ya siku hizi tatu ambazo zimesalia kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa Januari 15, 2023? Nikusiendelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali. Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, lakini pia usisahau kutoa maoni yako juu ya kile ambacho tunakusogezea kila wakati. Langu jina The Sport Lady Deborah Munisi. Taarifa hii imeandaliwa na Right Footer, jezi yake nambari 7 mgongoni Emmanuel Charles.